Hayo yamesemwa na mkuu wa mashtaka mkoani Katavi, Valence Mayenga. Amesema wazazi na walezi wanatakiwa kutoa ushirikiano wakati mashauri ya kesi za ubakaji na ulawiti kwa watoto zao zikiendelea kusikilizwa mahakamani.
Watoto wetu wanafunzi wanabakwa sana, lakini tuna kesi za ulawiti zipo, lakini zinakuja mahakamani na zingine zinakuja kwetu. Hatupati ushirikiano kutoka kwa wazazi na kutoka kwa wananchi, hatupati ushirikiano wa kutosha. Lakini na wanafunzi ambao ni victims wametendewa, wamekuwa wakishawishiwa kukataa kuja kutoa ushahidi au kugeuka mahakamani.
Aidha, wananchi pia wametakiwa kujifunza mfumo mpya wa kusikiliza kesi mahakamani kwa njia ya TEHAMA.
Tutoe ushirikiano, tutumie mfumo huo vizuri. Lakini pia katika hili niendelee kuwashauri na kuwaomba wenzetu wa mahakama kwamba mageuzi haya ya kutumia kufanya shughuli mbalimbali kwa TEHAMA yasaidie katika kuharakisha na kurahisisha utoaji wa haki na uendeshaji wa mashauri mbalimbali ya kimahakama. Lakini pia wananchi muendelee kujielimisha, kufahamu vizuri mfumo huu ili kuendelea kuheshimu na kuutumia ipasavyo.
Hata hivyo, huu mfumo unatupa sisi mahakimu namna ya kuandika mienendo pamoja na maamuzi.
Hata hivyo, wakazi wa mkoa wa Katavi wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa Mahakama Kuu Kanda ya mkoa wa Katavi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi kufata huduma za Mahakama Kuu mkoani Rukwa, ambao wakati mwingine imekuwa ikipoteza haki zao kutokana na gharama za kwenda na kurudi wakati wa mashauri. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.